Sasa katika habari za siasa ni kwamba Rais William Ruto amebadilisha uteuzi wa Joe Owaka Ager kama mwenyekiti wa kampuni ya usindikizaji wa zao la petroli Pareto nchini Kenya. Hatua inaonekana kama sehemu ya mageuzi inaendelea katika mashirika muhimu ya serikali. Ager aliteuliwa mnamo mwezi Mei mwaka 2023 na alikuwa na jukumu la kusimamia ufufuaji wa sekta hiyo ya zao hilo ambayo imekuwa ikikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo malalamiko ya wakulima kuhusu malipo yaliyochelewa na usimamizi duni. Vile vile Daktari Kiema Mwandia ameondolewa kutoka bodi ya shirika la maendeleo ya maji ya Tana Athi. Mwandia ambaye ni mwanasiasa na aliyewahi kuwa balozi amekuwa akihudumu kwenye nafasi hiyo tangu mwaka 2022.